Nimesoma pale Azania. Kwa hiyo nilikuwa naona watu wengi sana. Nilianza kuota ndoto ya kuwa daktari kwa sababu nilikuwa nikisoma pale Azania, Dar es Salaam. Azania ipo karibu na Muhimbili, eh? Nani anayefahamu shule ya Azania? Azania, ipo karibu na Muhimbili pale. Tuko pamoja na wale wenzetu wanaitwa Jangwani, eh. Kwa hiyo sasa pale nilikuwa naona wale, naona madaktari pale, kwa hiyo nikawa napata ndoto ya kuwa daktari. Kwa hiyo nilienda pale nikawa nasoma kombi inaitwa PCB. PCB wanasemaga ni ngumu sana. Lakini nikafanikiwa nikafika pale. Mimi sipendi sana physics. Lakini nikakoma nisome hiyo physics. Unajua Azania ni day. Kwa hiyo tunatoka asubuhi, Azania kama vile chuo kidogo, tulikuwa tunatoka saa 6 pale tunamaliza. Kwa hiyo ndoto yangu ya kuwa daktari bingwa wa wanawake ilianzia pale. Sasa nilikuwa sijui kitu kingine chochote zaidi niwe daktari. Kwa hiyo nilivyomaliza form 6, pap, nasubiri matokeo, nikawa nafundisha kama unavyojua, eh, ukimaliza form 6 maana yake either ufundishe au utafute kaajira kidogo. Sio umenipata? Kwa hiyo nikawa nafundisha pale, nikawa nafundisha shule form 2 chemistry, alafu nafundisha tena English course. Upo hapo. Alafu baadaye nikapata nafasi ya kuuza shampoo za Grace Products. Unafahamu Grace Products, eh? Nikawa nauza zile shampoo. Mimi ndio mtu wa kwanza kuanza kudistribute zile shampoo. Kwa hiyo nimefanya fanya zile mishe, nafanya nasubiri matokeo. Sisi ndio watu wa kwanza kusajiliwa chuo kikuu kupitia TCU. Ile kwenye mtandao unajaza vile vyuo pale, ndio sisi watu wa kwanza. Kwa hiyo nikajaza zile fresh pale. Kwa hiyo mimi nilianza kupata changamoto sana kwenye uchaguzi. Nilipofika, moja ya kitu kigumu sana ambapo mwanafunzi wa form 6 akimaliza anakipata ni namna ya kuchagua kozi nzuri yani, ambayo nzuri yani. Sasa unaweza kujiuliza, nichague kitu ambacho nakipenda au nichague kitu ambacho kinaingiza hela? Okay? Kwa hiyo pale nikaanza kufikiria mining, engineering, mining, lakini physics kama vile niko shallow hivi, matokeo hayajatoka ndio tunajaza. Kwa hiyo nikajaza mining, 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 alafu medicine nikaweka juu. Nikatulia. Kwa hiyo mimi nilichagua kozi kwa sababu ya hela. Basi nimetulia, lakini wakati nasoma, wakati niko form 6 nasubiri matokeo yangu, nikapata nafasi. Namshukuru Mungu kwa sababu nilipata nafasi, nilikuwa introduced na kitabu hiki kimoja. Mwalimu amesema kitabu kimoja. Sema kitabu kimoja. Hichi kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Hichi kitabu kilibadilisha maisha yangu pale, kwa sababu nilikuwa sijui naelekea wapi. Mwandishi wake ni huyu hapa, anaitwa Robert Kiyosaki. Mtu yeyote ambaye yuko serious na masuala yake ya kiuchumi inabidi asome hichi kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Hichi kitabu chake anaelezea biashara ambayo tunaifanya, lakini ana kitabu chake kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Kuna vitabu viwili ambavyo na virecommend kwa mtu yeyote ambaye yuko serious na uchumi wake. Kitabu cha kwanza Rich Dad Poor Dad, kitabu cha pili kinaitwa Cash Flow Quadrant. Ni vitabu vizuri sana ambavyo mtu akivisoma anaelewa. Sasa nataka nikuelezee kuhusu ile kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Nilipokisoma kwa mara ya kwanza kile kitabu, mwandishi alisema, kwa sababu title ya kitabu inasema hivi, Rich Dad Poor Dad, what the rich teach their children about money that the middle and poor do not. Okay? Yaani maana yake hivi, Rich Dad Poor Dad, mambo ambayo matajiri wanawafundisha watoto wao. Mwambie mwenzako watoto wao. Sema watoto wao. Watoto wao kuhusu pesa. Okay? Kuhusu nini? Pesa. Ambayo mambo ambayo watu masikini na wa kipato cha kati hawawafundishi watoto wao. Sasa nataka nikupe context nzuri ili uweze kuelewa. Kuna watu aina tatu duniani kwenye kipato. Watu wa kwanza wanaitwa matajiri. Hawa ni watu ambao wana uhuru na wana pesa. Okay? Na matajiri wengi hata wakifa biashara zao zinaendelea bila wao, kama wakina Mengi na kadhalika. Si mmeshaona jamani, eh? Hazijakufa biashara zao. Alafu kuna watu wa pili wanaitwa kipato cha kati. Kipato cha kati ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana, wanaishi nyumba nzuri sana, wanapata kipato kikubwa sana, ila hawawezi kuziacha zile kazi kwa sababu huwaga hawana muda. Okay? Hawa ndio watu ambao tunaita professional waliofanikiwa, na kwa madaktari, maengineer. Hata hapa Mwanza nadhani kuna watu aina hiyo ambao jamii inawaadmire. Huwa wana elimu kubwa sana, lakini changamoto yao ni kwamba wanaingiza pesa nyingi lakini hawana muda. Hawa watu ndio wanaongoza kuwa na watoto wa ovyo kwa sababu hawana muda nao hawa watoto. Watu wa kipato cha kati. Inawezekana asiwe tajiri sana, lakini inawezekana akawa tu mtu wa kawaida. Anaweza akawa ni mwalimu au nani, anaingiza hela lakini anafanya kazi nyingi sana, muda mchache sana anatumia na watoto wake. Mtu wa kawaida mwenye kipato cha kati, watoto wake wanatumia muda mwingi na mtu ambaye ameishia darasa la 7, ambaye hajui alipotokea kuliko yeye mwenyewe. Hicho ni kizazi chake ambacho anataka kuja kuja baadaye kushika uchumi wake. Maana chukulia mfano mtoto wako leo wewe uliopo hapa, kama anakaa muda mrefu sana na mtu mwingine ambaye sio mama yake, ambaye hana elimu ambayo wewe unayo, hana dini ambayo wewe unayo, hana zile principle ambazo wewe unayo, maana unategemea upate mtoto wa ovyo baadaye. Kama umeelewa sema ndio. Alafu kuna watu maskini. Watu maskini ni wale watu ambao wana struggle kuhusu pesa. Utajijua wewe ni maskini pale ambapo Utashindwa kufanya kazi kwa muda wa miezi 3 mpaka 6, usiingize hela tena, utajijua wewe maskini. Kama huwezi kuishi kwa miezi 6 bila kufanya kazi na bila kuingiza kipato, maana yake wewe ni maskini. Kuna mtu mmoja anaitwa Warren Buffett alisema hivi, wakati bahari imejaa, ikipwa bahari, kukupwa kwa bahari, unajua kukupa na kuja kwa bahari eh? Bahari ikijaa maana yake maji yako juu, si ndio hivyo eh? Alafu bahari ikikupwa maji yanashuka, si ndio hivyo? Maji yakishuka kwenye bahari utajua nani alikuwa ameogelea uchi. Halo. Maana yake maji yakipwa kwenye bahari unajua nani anaogelea uchi. Utamjua mtu ambaye yuko uchi katika familia yake pale ambapo kutakuwa kuna misiba imeungana, kaumia kazi, unajua yuko uchi huyu. Alikuwa waziri, alipokuwa hana kazi baadaye akawa ana hela, maana yake alikuwa yuko uchi ingawa alikuwa anaingiza hela nyingi. Hao ni watu maskini. Okay? Baada ya kusoma kile kitabu mimi nikajigundua kwamba sisi kwetu ni maskini. Niligundua sisi kwetu ni maskini kwenye vitu vifuatavyo. Kwanza nikagundua kwamba nilikuwa sijui kitu kingine chochote juu ya pesa zaidi ya soma, pata kazi, pata maisha mazuri. Hiyo ndio principle ambayo nilikuwa naifahamu. Hakuna nyingine. Mama yangu mimi ni mwalimu wa primary. Baba yangu mimi ni fundi mizani. Kwa hiyo mimi kufika form 6 ni mafanikio makubwa sana kwetu. Mwambie mwenzako lakini. Sema tena lakini. Baada ya kuja chuo kikuu, nimechagua chuo cha Bugando, ni private. Nimesoma Azania, ada shilingi 20,000 ni day, ingawa ni PCB. Si ndio hivyo eh? Baada ya kuja pale nikagundua kwamba ni chuo cha private. Natakiwa niongeze milioni 2 baada nimelipiwa na serikali kuna milioni 2 natakiwa niongeze. Baba kazi zake za msimu. Si ndio hivyo eh? Mama ndio kipanga kwa sababu anaingiza hela ya mshahara. Ikabidi maza akope milioni 2.5 mwaka wa kwanza ule. Jamani, mimi sijawahi kusoma shule ya private, nimesoma shule zote za serikali. Ada yangu mimi kubwa ni shilingi 20,000. Ndio ada zetu. Mwaka wangu wa pili ukiwa unasoma chuo hichi hapa, ada inaongezeka kila unapozidi kwenda, inabidi niongeze tena. Kwa kweli hapo mimi nikagundua kwamba kwetu sisi maskini. Sasa huyu maza, sasa kuna mambo fulani, maneno fulani mama ananiambia. Umeona anavyokusomesha kwa shida? Maza anasomesha kwa shida hapa. Ananisomesha kwa shida sasa. Umeona eh? Alafu haribu hiyo elimu sasa. Tumejitoa sisi kwa ajili yako. Toa bibi umejitoa kwa ajili yangu maza, mama simuelewi. Changanya hapa. Lakini ukweli ni kwamba mimi binafsi nilipokuwa mwanafunzi wa chuo, nasoma medicine, sifa kubwa. Ukisoma Bugando unakuwa na sifa kubwa sana, mwanafunzi wa udaktari na nini, wa maana nini, yani fresh yani popular, yani unakuwa popular kama vile una future. Lakini ukweli kwamba mimi nikiangalia wale madaktari nakuwa sielewi. Madaktari wengi wanaishi kwenye nyumba za chuo. Wanaendesha magari ya kawaida sana. Sioni maisha ya kifahari kwa madaktari. Maana sielewi, maana havi havikliki hivi. Havikliki. Yaani maana vikliki sijavielewa. Lakini kwa sababu nilikuwa nimesoma kile kitabu cha Robert Kiyosaki, akawa amegusia vitu vya msingi sana. Akagusia kwamba hivi, mtu wa kawaida duniani hana plani nyingine ya kiuchumi kwa watoto wake zaidi ya soma, pata kazi, pata maisha mazuri. Tunajua elimu sio ufunguo wa maisha tena sasa hivi. Si ndio hivyo jamani au? Watu wanasoma hawana kazi. Kishimba yuko busy kila siku anaongelea, yuko busy anasema. Watoto wana graduate, wanapata vyeti, hawaajiriki tena, ajira hazitoshi. Kuna tatizo kwenye system ya elimu. Sasa mimi nilisoma kile kitabu, niliposoma nikasema kumbe nilikuwa sijui haya. Sasa mimi nataka niwe mjasiriamali. Nakuaje kuwa mjasiriamali? Huko ndio kuna limited income. Nafanyaje? Sasa kuanzia hapo mimi nikaanza kubadilisha mtazamo wangu. Kumbe sio lazima ni graduate. Sio lazima. Kumbe kuna njia nyingine sijaambiwa na mama. Sikuambiwa mimi. Mamangu mimi ni mwalimu, anajua yeye anatakiwa akope, anisomeshe, ndio formula yake. Lakini hii sio hii. Takuwa daktari mwenye jina kubwa. Tena sisi nakumbuka nilikuwa naambiwa kwamba wewe kuwa daktari ututibu. Ututibu. Kwa hiyo mimi niwe daktari nitibu ukoo mzima. Yaani nakuwa yani ndio huyu huyu hapa kula fancy da. Sijioni. Mimi sijioni. Kwa mwaka baada ya kusoma miaka miwili, semester yangu ya kwanza nikafanya maamuzi, nikasema hivi kwa sababu nilikuwa nauliza watu. Nilifanya research yangu binafsi chuo. Nilishangaa chuoni kuna watu wazima. Watu wazima kabisa wana miaka 50, 60, 20, 40, 50. Tunasoma nao chuo pale, wanachukua degree. Nikaanza kwenda kufanya research mimi mwenyewe, naenda kuwauliza wale watu wazima. Kwa sababu nikasema mimi nikigraduate nitakuwa kama hawa. Nikaanza kuuliza mzee, kwa nini unasoma leo? Kwa nini unasoma hapa? Sababu mimi nasoma bana, mimi nataka degree ili iweje? Nikistaafu nipate. Okay sawa. Wewe ukistaafu utalipwa shilingi ngapi? Miaka 10 iliyopita. Sasa hivi nikistaafu kwa hii diploma nilionayo, kwa kweli kiinua mgongo changu itaweza kama milioni 70. Ila nikipata degree Inaweza ikafika milioni 90, milioni 120. Ah, okay. Kwa hiyo mzee unafanya kazi miaka mingapi sasa hivi? 20. Kwa hiyo umekuja kusoma degree miaka 5, alafu ufanye tena kazi miaka mingine ili uongeze shilingi milioni 30. Kuna tatizo. Ah, yani milioni 30. Yani maana yake ndio unapiga miaka 5 hii. Kwa mzee unasoma ili kwa sababu unaupenda udaktari, uwe daktari mzuri watibu watu vizuri, au unasoma ili uongezewe milioni 30? Nielezee. Mimi kwa kweli mimi sio kama napenda udaktari. Mimi nataka niongezee shilingi milioni 30. Nikagundua wazee wote wanasoma pale ili wapate hela, kiinua mgongo iongezeke. La, nikasema kwa kweli hapa sio sehemu yangu sahihi, sijioni hapa. Nilifanya research kwa watu wazima wanafika hata 40 au 50. Nikampigia simu mama yangu, nikamwambia mama, jamani mimi nimefaulu form 6 vizuri na matokeo mazuri, cheti changu hichi hapa. Form 4 vizuri. Mama, nimeona kuna watu wazima wanasoma hapa wana miaka 40, mimi na miaka 20. Naomba nipate muda wa kutulia nijue nataka nini katika maisha yangu. Sio sifa kufaulu kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu, kila sio sifa. Nataka nitulie basi nipumzike. Nikae chini nijiulize. Mamangu mimi nimuelewa sana na baba. Akasema bana wewe kwa sababu tunakuamini pata muda. Nikaenda chuo, nikaandika barua, nikapostpone. Nikasema nataka nipate muda jamani, hata miaka 2 jamani. Nijue nataka nini katika maisha yangu. Hapo nikaanza kusoma vitabu, nikaanza kusoma kitabu cha Robert Kiyosaki tofauti tofauti. Nikagundua kwamba kuna aina nyingine ya elimu ambayo watu wanahitaji hapa duniani ili waweze kufanikiwa kiuchumi. Na hiyo elimu watu hawaambiwi. Watu wengi wako busy, wanaamka asubuhi kutafuta ajira peke yake. Kuna aina mbili za vipato. Mwalimu mwenzako, aina mbili za vipato. Sema aina mbili za vipato. Aina ya kwanza ya kipato inaitwa active income. Hichi ni kipato ambacho mtu anaamka asubuhi kwenda kukifuata kazini. Aliyeajiriwa anafanya kazi masaa 8, 10, 12, anafanya kazi ili apate hela. Alichokifanya pale ni kwamba ameuza muda wake kwa masaa hayo, maanake inabidi aende kazini ili aingize hiyo hela. Ndio maana watu ambao wanafuata kipato cha kwanza wanakuwa wana stori zifuatazo. Amefanya kazi miaka 40 lakini alichokipata ni kidogo. Amejitoa sana kwenye hiyo kampuni lakini amefukuzwa kazi. Baba yao alikuwa ana cheo ila alivyofariki, alivyofukuzwa ikatokea fulani, kwa sababu kipato chao kinawategemea wao wenyewe moja kwa moja. Watu wanatumia miaka 40 kufanya kazi kwenye serikali au kwenye kampuni ya mtu mwingine ambayo sio ndoto yake. Baada ya miaka 40 anakuwa hana kitu cha kuonyesha zaidi ya nyumba na kupeleka watoto wake shule, na anakuwa yuko proud. Mwambie mwenzako hivi, urithi kwa watoto wako sio elimu, ni hela. Hela unawarithisha hela na nyumba. Ukiweka nyumba kama hizi hapa, hizi kama hii hoteli zikiwa 20, watoto wako watakuwa umewasevu, watakuwa wana hela, hawaanzi mwanzo. Urithi ni hela, sio elimu. Matajiri wanawarithisha watoto wao akaunti na majengo na majumba, sio shule kubwa. Kabisa. Nikagundua hicho kitu. Lakini nikagundua kuna aina ya pili ya elimu ambayo sasa ndio hatufundishwi. Elimu hii inaitwa aina ya pili ya kipato, sorry. Kipato hichi kinaitwa nini? Kinaitwa passive income. Hichi ni kipato ambacho watu wamekijenga kwa kujenga biashara kwa miaka hata 40. Zile biashara zao zinaendelea kuingizia hela hata wao wakiwa wamekufa. Na watu wote duniani wanafundishwa namna ambavyo watafanya kazi kwenye kampuni za watu au serikali za watu wengine, ila hawajafundishwa namna ambavyo wanaweza wakamiliki biashara zao wenyewe wakazijenga kwa miaka 40. Watu wako proud kufanya kazi serikalini miaka 40, ila wapo proud kusimamia biashara zao kwa miaka 40 ili waache kwa wazazi, kwa watoto wao. Hichi kipato cha pili watu huwa wanakipata kwa bahati mbaya. Mwambie mwenzako kwa bahati mbaya. Sema kwa bahati mbaya. Inakuwa hivi. Wale ambao wana akili sana darasani wanajikuta wamepata degree. Wenye akili kidogo wanapata diploma. Ambao hawana akili sana wanapata certificate. Ambao hawana akili kabisa za darasani wanafeli, wanakuja duniani. Hawa wenye degree ndio wanakuwa manager kwenye makampuni. Wenye diploma wanakuwa manager wa katikati wale, si ndio hivyo? Hao wenye certificate wanakuwa wa chini chini, wanatumwa tumwa kule chini. Lakini wote hao wanafanya kazi kwenye kipato kile cha pili. Kipato gani? Kipato cha kwenda kufanya active income. Sasa wale ambao wamelostika darasani kama vile mimi wanajikuta automatic wameangukia lango pa lango moja pale. Hivi inaitwa lango pale, wameangukia pale, wanauza mitumba. Lakini baada ya muda anagundua kwamba mbona tumekuja sehemu ya tofauti? Hichi kipato cha tofauti, maana hichi kipato tulichokipigania Hichi ambacho tumekuja kwa bahati mbaya, nikiamua kuuza mabelo zaidi naingiza hela zaidi. Na control nacho naweza nikakiongeza. Halo. Lakini vile vile hichi kipato nikiweka juhudi zaidi kinaongezeka zaidi. Wakati yule mwingine ambaye ana akili nyingi akawa manager wa benki fulani, akawa mkuu wa shule fulani, hata akiamua kufanya sana kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni kipato chake hakiongezeki, kwa sababu ameongea kwenye kipato ambacho hakiongezeki. Sio hivyo? Hicho kipato ndio cha ajira. Bahati mbaya ndio maana matajiri wengi wameangukia upande wa pili. Kwa nini? Kwa sababu ule upande nikifanya zaidi napata zaidi, nikiwekeza zaidi napata zaidi, automatic itakuwa naingiza pesa zaidi. Watu wako tayari kuwapeleka watoto wao chuo wakasome ili wapate wafanye kazi kwenye kipato ambacho hakiongezeki. Kipato ambacho akifa kimekufa. Ila hawataki kujifunza namna ambavyo wanaweza kufanya kazi kwenye kipato cha pili. Na watu wengine wanaokuja kwenye kipato cha pili, hii cha pili ambacho ukiamua ukiongeza kinaongezeka, ukiwekeza juhudi kinaongezeka, wanakuja kwa bahati mbaya. Sema kwa bahati mbaya. Yaani umeangukiamo tu kwa sababu shule ilikukataa, yani tu vitabu ukiviangalia unatoka machozi. Machozi, mbona machozi yanatoka akili hata haziji. Unarudia hamna bana basi ngoja nikauze mitumba. Unaenda kuuza mitumba unashangaa unakuwa tajiri. Halo. Okay. Sasa kwa sababu mpo leo hapa, tumekuja kujifunza namna ya kufanya biashara, namna ya kuwekeza katika tasnia ya afya. Tunakuja kufundisha mfumo wa biashara ambao mtu anaweza akajiongezea kipato. Okay? Kwenye hii dunia sasa hivi ukiongelea kuhusu biashara watu wana panic. Hey, biashara sijui nini ni ngumu. Kitu chochote kinachotaka riski zaidi kinaingiza zaidi. Na kitu chochote ambacho uko salama hauingizi zaidi. Si umeelewa jamani eh? Kama umeelewa piga kofi moja basi. Piga la pili we.